Mwanzo uwe na imani, kisha ufanye nini? Istiqama. Maana istiqama, istiqama maana yake ulingane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Istiqama uwe na msimamo, istiqama ushike dini kisawasawa. Maana ukikosa istiqama hiyo, utaona wengine Ramadhani wafanya ibada, ikifika ile baada ya Ramadhani hawafanyi. Wengine wakiko mjini wafanya ibada, wakiwa mashambani wafanya ibada, wengine siku nyingine wanaswali, siku nyingine hawaswali, wengine mara wanapenda, mara wanachukia, mara wanasifu, mara yaani utaona watu ambao kwamba wamekosa ile istiqama, msimamo. Ndio sahaba akamwambia Rasulullah, ausini, Mtume akamwambia kul amantu billahi thumma istaqim, sema namwamini Mwenyezi Mungu kisha kuwa na istiqama. Wa min a'zami karama dawamu istiqama, katika msimamo mkubwa wa utukufu ni kuwa na msimamo, yaani msimamo. Kama wewe ni mvulana, wewe ni mzee, ushike dini usiwache. Kama wewe ni mtu wa twarika, ushike twarika usiwache, usiache kwa maneno, usiache kwa fikra. Na kama wewe unapenda, basi uwe na istiqama katika kupenda, yaani usiwe wewe huna msimamo, uko huku muda uko huku, kama sema wala taruhu rawahana thaalabi, yaani usiwe unazunguka huku na huku kama ule mnyama mmoja anaitwa mbweha. Kuna mnyama kwa kwamba hana msimamo, muda wenda huku, muda wenda huku, muda wenda huku, muda wenda huku, wasiwasi. Msimamo ni kuamua. Ukiamua jambo kufanya, walifanya. Sio umeamua jambo kuja ushageuka. Umwahidi nitamsaidia bwana, umemsaidia bismillah, basi bwana, mambo si mazuri bwana. Yesu istiqama. Umeahidi kufanya jambo, mimi nitafanya na Mwenyezi Mungu ataniafikia katika kufanya hili jambo. Ndio istiqama. Istiqama umeamua kusomesha dini, wasomesha dini, hujali. Sio umesomesha kupata mitihani unaacha kusomesha. Hapana, wasomesheki bwana, huyo anatukana, huyo fanya hivi, huyo amelipa, huyo amelipa. Mimi nimeshamsomesha, alilipa, amelipa, salipa, shauri zake. Ndio wale mawalii walifaulu kwa istiqama, kwa msimamo, yaani wafanyalo hawachi. Tatanazzalu alaihim malaika, hawa ni alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, malipo yao ndio haya, tatanazzalu alaihim malaika, yaani wakati wanapokufa au wakati wako kaburini, tatanazzalu alaihim malaika, yaani malaika wanashukia wale watu wa bwana wakubwa, wakati wanapokufa malaika washukia. Kila mtu mkubwa kabla hajafa atakuona malaika, malaika akija kumpa bishara. Wale watu wakubwa watasikia mtu wengine usema naona watu wamevaa nyeupe, naona watu wakuja kuniita, akwambia mbea wale watu wakubwa wale mawali, naona watu waingia, naona hivi, naona hivi. Tatanazzalu alaihim malaika, malaika washukia. Hawa malaika washuka kwa lengo gani? Kule kushuka malaika inatosha. Aongea maneno matatu, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Yani anakwambia alla takhafu, msiogope. Yani wakati wa kufa unaambiwa usiogope, ndio ule wakati ambao kwamba inakwambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. E nafsi iliyotulia, ya ayyatuha nafsul mutmainna, e nafsi iliyotulia, irji ila rabbiki, rudi kwa Mola wako. Hapo hapo kuna watu wanakufa na wao wanacheka, kuna watu wanakufa na wao wanafuraha, kama kina Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal wakati anakufa mke wake anasema wa husna ya huzuni yangu, Sayyidina Bilal anasema wa karba, kufurahi kwangu. Sayyidina Bilal anafurahi asema ghadan alqa lahiba Muhammadan wa sahaba sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sayyidina Bilal anakufa na anafurahi, asema kesho naenda kukutana na vipenzi, kesho naenda kukutana na Bwana Muhammad na masahaba wake. Yaani watu wale wa imani wakati kufa wanafurahi wenda kuonana na watu wema, wenda kuonana na Mtume, wenda kuonana na masahaba. Ala takhafu, usiogope, wala tahzan, wala usihuzunike. Kuna hofu na huzuni, kama tulivyosema darasa nyuma, hofu ni kuogopa wewe, huzuni ni kuogopa mwingine. Kwa hiyo malaika anambia ala takhafu, wewe usiogope, wala tahzan, usihuzunike kitu kikipita, yani nyumba yako, mke wako, watoto wako, mambo yako yataenda hivyo hivyo. Ndio kwa bwana mkubwa akikaa mambo hayaondoki, kwa sababu malaika anambia la takhafu wala tahzan, bwana usiogopeni, msihuzunike, wabshiru biljanna, toeni bishara ya pepo allati kuntum tuadun, ile ambayo kwamba mlikuwa mmeagizwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, nyinyi sisi ndio mawali wenu bwana. Wal akhirah, akhira, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, yani nyinyi Yale mnayotamani mtapata, yale mnayotaka mtapata. Nuzulan min ghafur rahim, yani mtapokewa na Mwenyezi Mungu. Watu wakubwa wanaambia wewe usiwasiwasi bwana, wewe ukifa ngojewa huko, waonyeshwa pepo yako, wangojewa utapokewa. Kwa hivyo hili ndiyo istiqama na ndiyo msimamo. Kwa hivyo sisi lazima tuwe na msimamo katika tarika, tuwe na msimamo katika dini, tuwe na msimamo katika ibada, tuwe na msimamo katika kusomesha, tuwe na msimamo katika kusoma, tuwe na msimamo katika kusaidia mambo ya kheri, tuwe na msimamo katika kupenda. Kuna ukiwapenda wapenda, hujali huyu atafurahika, atakasirika, wewe una mahaba ya kupenda. Kwa hivyo haya ni machache tumependa tuzungumze kwa sababu ya wakati na sababu ya kungojea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, kheri za duniani na kheri za akhera, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه انك لا تخلف الميعاد. اللهم نسالك رزقا واسعا وعلما نافعا مغفورا. اللهم اجعلنا بالعافيه والسلام واقنا التقوى والاستقامه ودرجة وكرامة انك سميع الدعاء برحمتك الرحمن صلى الله عليه وسلم.